Nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende.
Askofu Mark Kadima, askofu wa Jimbo Katoliki la Bungoma, mapadri wenzangu ambao wako hapa, viongozi wa Parish Council, wanafunzi wale ambao wanaenda kupata daraja sakramenti ya kipaimara, wanafunzi na Wakristo kwa jumla. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa niaba ya jumuiya mzima ya parokia yetu, napenda kukaribisha kwa moyo wa upendo na furaha kubwa, tukishukuru sana kwa uwepo wako Baba Askofu kukuja hapa kutoa hii sakramenti ya kipaimara kwa wanafunzi wetu 321. Baba Askofu, tunakushukuru kwa muda huu ambao umechukua kuja hapa. Ulipokuja hapa ulitutia moyo, Na ukatuahidi kwamba unatupea parokia kule Kibisi. Baba Askofu, nataka kusema asante. Mwaka huu mwezi wa 5 ulitupea parokia ya Kibisi Holy Spirit Parish ambayo inaongozwa sasa na Baba Paroko Steve Wamalwa. Na vile vile Baba Askofu, vile tulikuelezea kwamba tungali katika zile mikakati kufungua parokia mpya kule chini ambaye ni distance ambayo inaitwa Makunga St. Luke's. Na leo hii wale ambao wanaongoza hata kwa liturgy ni kutoka sub-parish ya Makunga. Na hiyo yote ni kutayarisha hawa pamoja na Wakristo wote wa parokia yetu kwamba Baba Askofu ako na nia mzuri, anatupenda, ndio maana anasema kwamba tufanye kazi pamoja tuweze kuleta huduma karibu na Wakristo. Mko tayari? Na Parish Council members ambao mko hapa, asante kwa kutuunga mkono, asante kwa kazi ile ambayo mnaendelea kufanya, na mwenzangu padri ambayo baba paroko mdogo Father Manuel anasaidia sisi kazi, anatufikia kwa urahisi. Thank you so much. Ningependa sasa tusimame tukaribishe Baba Askofu kwa mikono na furaha kubwa, ajisikie nyumbani. Moja, mbili. Asante sana Baba Askofu, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zanguni, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kukutumiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ahadi yako ili Roho Mtakatifu ajaye atufanye mashahidi wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo mbele ya ulimwengu, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa tukae kwa kimya kabisa, kwa utii na unyenyekevu. Kila mtu.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste ilipowadia, wote walikuwapo mahali pamoja. Mara uvumi ulitoka mbinguni kwa upepo mkali, ukaijaza nyumba yote walimokaa. Na ndimi kama za moto zikawatokea, zikagawanyika na kutua kwa kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kusema lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Huko Yerusalemu walikaa Wayahudi, watu wacha Mungu na wa kila taifa lililoko chini ya mbingu. Basi uvumi huu ulipotukia, wengi walikutana wakashikwa na mshangao, kwa sababu kila mmoja wao aliwasikia wanasema lugha yake mwenyewe. Wote walishtuka na kwa mshangao waliuliza, hao wote wanaosema si wa Galilaya? Kwa namna gani kila mmoja wetu anaisikia lugha aliyozaliwa nayo? Sisi Waparthi, Wamedia, Waelami, nasi tukaao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na wilaya za Libya kuelekea Kirene. Pia wageni waliotoka Roma, Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu. Sote tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
E Bwana.
Nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. E Bwana, waipeleka roho yako, e Bwana. Nawe waufanya upya, nawe waufanya upya uso wa nchi. Nawe waufanya upya, nawe waufanya upya uso wa nchi. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, Mungu wangu umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, nawe waufanya upya uso wa nchi. Nawe waufanya upya, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, wote walio wafuasi wa mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Ninyi lakini si wafuasi wa mwili, bali wa Roho, ikiwa Roho wa Mungu amekaa kweli ndani yenu. Kama mtu hana Roho wa Kristo, basi si mtu wake. Tena Kristo akiwa ndani yenu, miili imekufa kwa sababu ya dhambi, lakini Roho ni uzima kwa sababu ya uadilifu. Lakini Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu akikaa ndani yenu, basi yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiokoa pia miili yenu katika hali ya kufa na kuitilia uzima kwa nguvu ya Roho anayekaa ndani yenu. Basi ndugu, tuna wajibu wetu, lakini si kwa mwili tuishi kama mwili unavyotamani. Maana mkiishi kama mwili unavyotamani, mtakufa. Bali mkiyafisha mazoea maovu ya mwili kwa nguvu ya Roho, mtaishi. Kwani wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Kwa maana hamukupata roho ya utumwa muogope tena, bali mmepokea Roho anayewafanya kuwa wana wa Mungu na kuita Aba, Baba. Roho mwenyewe hushuhudia roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Basi tukiwa wana, tu warithi pia, yani warithi wa Mungu, wanaorithi pamoja na Kristo, tukiwa tunavumilia mateso pamoja na Kristo, tupate kutukuzwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Shangilio la Injili.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliambia wafuasi wake, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili awepo kwenu hata milele. Mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Asiyenipenda hayashiki maneno yangu, na neno mnalolisikia si langu, bali ni la Baba aliyenituma. Hayo nimewaambia nilipokaa kwenu, lakini msaidizi ndiye Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ewe Kristo.